Koech mwenye umri wa miaka 18 aliandikisha muda wa dakika 8 sekunde 06.0 katika mbio za mita 3000 na kuibuka mshindi, huku shirikisho la riadha nchini likiandaa mashindano ya mwigo wa majaribio ya kuteua kikosi kitakachoshiriki kwenye mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 duniani. Na kwingineko, kikosi cha wanariadha walio kwenye kambi ya mazoezi ugani Kasarani wamekuwa wa kwanza kupokea chanjo ya Covid-19 ya AstraZeneca kutoka kwa Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Wizara ya Michezo.
Kikosi cha wanariadha walio kwenye kambi ya mazoezi ugani Kasarani wamekuwa wa kwanza kupokea chanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca kutoka kwa Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Wizara ya Michezo. Kamati ya Olimpiki ya humu nchini inafanya kazi na serikali katika maandalizi ya timu ya Kenya. Kambi ya mazoezi ugani Kasarani kwa sasa inajumuisha timu ya wanaume ya raga ya Shujaa, timu ya wanawake ya Lionesses, timu ya mpira wa wavu Malkia Strikers, mabondia na wanariadha wa taekwondo.
Sports, any sport for that matter, without spectators is always a challenge. And so that's a big difference that you'll see. It's also led to a cancellation of qualifiers, delay and postponement of qualifiers. So there have been a lot of changes, but justifiably so, because as I said before, we have never been where we are today as a world community. And so we are adapting to a new situation. We want to make it.
Next week in Kasarani.
Kwingineko, Jonathan Kipkoech mwenye umri wa miaka 18 aliandikisha muda wa dakika 8 sekunde 6.0 katika mbio za mita 3000 na kuibuka mshindi, huku shirikisho la riadha nchini likiandaa mashindano ya mwigo wa majaribio ya kuteua kikosi kitakachoshiriki kwenye mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 duniani. Alifuatiwa na Dennis Kipkurui ambaye alitumia dakika 8 sekunde 10.5. Rafael Dapash aliridhika na nafasi ya tatu kwa muda dakika 8 sekunde 25.1. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.